Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba hudahu ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah ayuha almu'minun. Nausieni kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii na kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho. Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopani, ingiani woga wa siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Na miongoni mwa mambo makubwa yatakayomsaidia mtu siku ya kurejea kwa Mola wake ni yeye kuwa na kizazi chema. Ukiwa na kizazi chema una mtaji mzuri sana siku ya Kiyama, mtaji ambao hata kidogo haukubakishi nyuma, utakunyanyua, pengine si wewe peke yako, wewe pamoja na mababu zako na wengine waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, tumebakiza siku chache kuingia katika mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammad, wulidal huda falkainatu dhiyau, uongofu umezaliwa, basi vitu vyote duniani vyatoa nuru. Wafamu zamani tabassumun wa thanau, na kinywa cha zama hizi kimetabasamu kwa wakati huu mzuri ambao mtume atadhaliwa, na kinywa cha zama kinamsifia sana mtume huyo. Mambo mawili niliyogusia katika utangulizi wangu huu. La kwanza, kuhakikisha kwamba unafungasha mzigo mzuri utakaokusaidia siku ya Kiyama, na maneno haya niliyoyatamka ya kwamba tumekaribia kuingia katika mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad, Rabiul Awwal. Maneno haya mawili na yaunganisha yazae kichwa cha habari cha khutba yangu kwamba tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad kwa kuandaa kizazi chema. Tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad kwa kuandaa kizazi chema, kizazi chema ambacho kitakuja kuwa msaada kwako siku ya Kiyama kwa kumpata mtoto mwema, ambaye mtoto huyo mwema baada yako atatenda mema, ataeneza mema, Kwa kiwango ambacho pengine wewe pamoja na ukoo wako mweza kuombewa dua siku ya Kiyama. Kuna watu ambao watakuwa na uwezo wa kuombea kabila zima likaingia peponi, hali ya kuwa lilikuwa linastahiki moto, kwa sababu pamepatikana katika ukoo wao mtu ambaye ni mwema kweli kweli, basi ataweza kuombea hata ukoo wake wote ukaingia peponi. Ndugu zangu, tusherehekee kuzaliwa kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kuandaa kizazi chema. Nikisema hivi nikusudie kwamba kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa iwe ni lengo lake na nia yake kubwa kwamba lazima apate mtoto mwema. Na mtoto mwema hapatikani kwa kutamani tu, bali anapatikana kwa maandalizi yaliyokuwa makini yatakaweza kumsaidia yeye aweze kuwa na kizazi chema. Mtoto huyu mwema, na tukifanya hivi tunamwiga Mtume, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kujifakharisha kwa umma wake, inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, mimi nitakuja kujifakharisha kwa nyuma nyingine kwa wingi wafuasi wangu siku ya Kiyama. Lakini haiwezekani ukajifakharisha na wingi wa watu ambao wanaingia motoni, bali utajifakharisha kwa watu ambayo ni wema wakaingia peponi. Maandalizi ya kumpata mtoto huyu mwema yanaanzia katika maelezo kama haya na mafunzo kama haya ambayo yanakupelekea wewe ujisikie kwamba una shida ya kumpata huyo mwema, kama vile wengi wetu tulivyokuwa na shida ya kumpata mtoto tajiri, kama vile ambavyo wengine tutamani tuwe na mtoto awe rais wa nchi au awe tajiri mkubwa. Ndizo hamu zetu, lakini wallahi lilokuwa bora kuliko yote ni wewe kuwa na hamu ya kumpata mtoto mcha Mungu. Ukifanikiwa kulipata hili, basi utakuwa umefanikiwa, si tu kwamba utakuwa umepata mtu atakayekusaidia siku ya Kiyama, bali na wewe mwenyewe utakuwa umeongeza sifa miongoni mwa sifa ambazo zitakufanya uwe ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, akiwasifia waja wake, akawanasibisha kwake, akasema wa ibadur rahman, na waja wa Allah mwingi wa rehma, alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, ni wale ambao wakitembea katika ardhi watembea kwa utuvu, hawana majivuno, hawana kujifakharisha wala kujikweza. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wale ambao kwa jinsi ya malezi waliokuwa nao wakizungumzishwa na wajinga maneno ya kipumbavu, wao hujibu yaliyokuwa ya salama. Akazitaja sifa nyingi sana, lakini akafikia kutaja sifa, na Mwenyezi Mungu katika kutaja hili alilitaja kwa sababu anajua haliwezi kuishi katika moyo wa mtu ila huyu atakuwa mwema. Walladhina yaquluna rabbana hab lana, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale ambao watakuwa wakilalama na kusema, yani kwanza hapa ni tafsiri kitu kimoja. Dua. Dua ni nini?
Dua ni kielelezo cha mtu kwamba anatamani jambo, ukomo wa kulitamani, na hataki hata kwa namna yoyote vile alikose hilo jambo, lakini kajiangalia, kajipima, akajikuta yeye kama yeye hana uwezo wa kulipata hilo. Alipoona hana uwezo wa kulipata hilo na yeye hataki hata kidogo alikose hilo, akaamua mwelekee Mola mwenye uwezo wa kila jambo, akambembeleza. Angalia hata dua yenyewe jinsi ilivyo. Hablana, nipe zawadi, nipe zawadi ya mtoto mwema. Rabbana, e Mola wetu, hablana, naomba utupe zawadi, min azwajina, kutoka kwa wake zetu hawa tuliokuwa nao, na kama mwanamke, Mungu naomba unipe zawadi kutoka kwa mume huyu niliokuwa naye, wa dhurriyatina, na katika kizazi changu. Na hapa nawapoza wale ambao watakaobeba ujumbe huu, lakini wakaangalia tayari washazaa watoto, lakini watoto wenyewe wakiwaangalia hawafanani kwa maimamu wa wacha Mungu kwa vile jinsi walivyo, machozi yawatiririka kwamba nitapataje. Endelea kuomba dua hiyo kwa dhati, hablana min azwajina wa dhurriyatina, na kutokana na kizazi chetu. Huenda Mwenyezi Mungu akakuitikia akakupa huyo mtoto mwema, huyo imamu mkubwa, huyo nyamaume ambaye anatisha mtu, umma wote ni watu wake wakubwa. Ukampata huyo, ukawa unapewa habari zake, wewe tayari ushaingia kaburini kwamba una mtoto mwema huku nje anawaongoza wacha Mungu. Lakini sasa baada ya kwamba wewe walitaka sana hilo, na ukijiangalia unaona kwamba hustahiki kulipata hilo, na ukijiangalia unajiona kwamba huna uwezo wa kuweza kulipata, uamue kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie favor, akupe mtoto aliyekuwa mwema. Tumsherekee mtume wetu Muhammad kuzaliwa kwake kwa kuzaa kizazi chema. Yeye ndio aliyeshukiwa na aya hii, na kwa aya hii akafikia kueleza njia nzuri ambazo tuweza kuzitafasiri kama haki za mtoto. Haki za mtoto katika Uislamu hazianzi pale akiwa tumboni au baada ya kuzaliwa, bali haki za mtoto katika Uislamu zinaanza nyuma hata kabla hujaoa. Haki za mtoto katika Uislamu zinaanzia katika dua hii, kwa sababu kama wewe hukushughulishwa na hilo wala hujawahi kumwomba Mungu akupe kizazi chema, anakupa wa nini? Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema hatuwajalini nyinyi Mwenyezi Mungu sama na dua zenu. Yani kama hamumuombi awape nyie wa nini? Hatowajali kama hamumuombi. Sasa kizazi kitakachokuja au watoto tutakaowapata, tuwapate kwa kumwambia Mungu atupendelee, atupe kizazi chema, na iwe kwamba ni tamaa yatoka katika moyo wako haswa, sio wimbo unaoimba, sio wimbo unaoimba kama wimbo. Maana waweza ukaimba wimbo lakini wewe mwenyewe sivyo ulivyo. Kama vile walevi wanavyoweza kuimba ulevi mbaya, lakini wenyewe wakiwa wamelewa. Wewe usiwe hivyo. Ukae ujue kwamba ni mtaji mmoja mzuri sana kwako siku ya Kiyama kumpata mtoto mwema. Mtoto mwema aliyeshikamana na dini, baba yake huvishwa vazi miongoni mwa mavazi muhimu sana, mazuri sana katika pepo. Wachilia mbali yeye mwenyewe atavaa nini. Lakini Katika kutaka kumsherekea mtume wetu Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa kupata kizazi chema, ni vyema kwetu tukajua mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatoa na akayahimiza katika njia ya kuweza kumpata huyo mtoto mwema, baada ya ile nia ya kutaka wewe mwenyewe ukawa una haja haswa umpate mtoto mwema, akasema takhayyaru linutfafikum, takhayyaru linutfafikum wankihu al-akfaa wa wankihu ilaihim, kwamba tafutieni wapi pa kuweka mbegu zenu za uzazi, mbegu zenu za kutaka upate mtoto, unakwenda kuiweka wapi? Umemwona mrembo tu kwa sababu mrembo ndio umekwenda kumwoa? Ardhi ile ni ya kuzaa kizazi chema, ama wewe umetaka urembo? Ndio ile hadithi ya Mtume inayosema tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo mawili manne: uzuri wake weza kwa sababu, ukoo wake weza kwa sababu, mali yake weza kwa sababu, cheo chake kinaweza kwa sababu. Lakini Mtume akisema fadhfar bidhati dini taribat yadak, achana na hayo yote, jipatie faida kwa kumuoa mwenye dini, la sivyo umepiga chini. Takhayyaru linutfafikum, tafuteni wapi mweke mbegu zenu za uzazi. Tafuteni wapi mweke mbegu zenu za uzazi. Tukiyasema haya, inawezekana tuwaeleza na sisi tushaoa, maskini ndio tena jua limekuchwa. Ukifikiria utafute huyo, labda ule mtafuta mwanzo umejikwaa, unasikitika. Endelea kuomba, endelea kuomba, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Huenda Mwenyezi Mungu akambadilisha yule ambaye ushampata, ambaye kapotea akawa ni mwongofu, na huenda Mwenyezi Mungu akatoa katika migongo ya hao waliotangulia akawa mtoto mwema, imamu wa wacha Mungu. Tusherekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuandaa kizazi chema. Nyinyi ndio mtakaookoa umma, nyinyi ndio mtauokoa umma wa Kiislamu mkiyashika haya mkafanyia kazi. Piga picha, mimi nipate wali miongoni mwa mawali wa Mungu, wewe nawe upate wali. Idadi ya msikiti huu, nchi lazima inyooke. Yale maneno aliyoyasema Nizarul Qabbani, ambayo yeye kayasema kwa upande mwingine, lakini mimi niyataje kwa upande mwingine. Idha shabu yawman arada alhaya fala budda lilkaidi an yankasir, inna lillahi rijalan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu ambao wakitaka jambo hilo jambo huwa. Mawali hawa wote watakaozaliwa na sisi na kule kwa kina mama wanashindwa vipi kuibadilisha dunia? Na wao tayari ni wapenzi wa Mungu. Tusherekee kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba anapata kizazi chema. Sijui kuna ugumu gani, sijui kikwazo nitakuwa ni nini. Itakuwa ni fedha? Halihitaji hela hii, halihitaji hela hii. Mtaji halihitaji mtaji. Mtaji ni imani yako na wewe kuiva maneno haya ukaamua siku ya Kiyama, mimi nataka nikisimama pale nione Mwenyezi Mungu alivyoniandikia namna gani kaleta nyuma yangu kizazi chema. Ole wake ambaye kasikia maneno haya afu akaamua Asiye mmoja wale watakaotekeleza, na hiyo si kwa kutamani. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu ila Allahi alwasila, nyinyi mlioamini kuweni na wasila wa kufikisha maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu. Akatokea mmoja wetu akawa mwingi wa kufunga, muomba Mungu ampe kizazi chema, akawa ni mwingi wa kusimama usiku, anataka Mungu ampe kizazi chema. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran mubarakan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah kama awsaytukum fil khutbati al-ula, wa usi nafsi aidan bitaqwallah, falnattaqullaha ayuha almu'minun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati lashay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Enyi mlioamini, yote haya tuyasema kwa ajili ujiandae kwa kivangaito kilichokuwa kikubwa siku ya Kiyama. Hakika siku ya Kiyama ni jambo kubwa. Siku utakapokiona Kiyama, kila mtu ataacha alichokuwa nacho na atakitupa, hata kama ni mzazi na mwanawe atamtupa. Watadha kullu dhati hamlin hamlaha, na kila kilichobeba mimba, mimba itatoka. Watara nasa sukara, utaona watu wamelewa wote. Wama hum bisukara, lakini hawakulewa kwa kilevi, lakini adhabu ya Mungu iliyoko mbele yao ni kubwa. Siku hiyo unamhitaji mtoto mwema. Siku hiyo unamhitaji mtoto mwema. Lakini mtoto mwema hapatikani kiwepesi. Na jambo hili tunalizungumza lenyewe lafanana kuwa ni jihadi kuliko jihadi zote. Baada ya kuwa tayari una nia njema na hakika umethibitika kwamba wewe sasa unamtaka mtoto mwema, ukaamua uamue kwamba nimpate mwema, bado kuna jambo ambalo unataka kulifanya. Huyo mke mwema uliokwisha kumpata unamuoa kwa mahari gani? Mahali ya magumashi, umepiga bomu huku, bomu huku, umetakiwa mahali uende ukatoe. La, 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 la. Inabidi mtoto huyu mwema katika njia ya kumpata, hata ukishampata mke mwema, ninapokea kwamba huyo mke mwema unaweza kumtafuta mashariki na magharibi usimpate. Yurwa anna Salahuddin al-Ayyubi, imepokea kwamba Salahuddin al-Ayyubi yeye alitafuta mchumba miaka yote, na kila mchumba anaeletewa anamkataa, anasema mimi nataka mchumba atakayenzalia mkombozi wa Baitul Maqdisi. Kiamba mchumba akimwangalia, akimpima katika vipimo, anasema ili mbolea yake halinipi mtoto yule.
Akazunguka akaambia tutakupa mtoto wa mfalme, akasema hanzalii ninayemtaka. Ikenda mpaka siku moja akaenda kumtembelea shekhe mmoja. Yule shekhe akawa kuja kama kuja mgeni mwana binti, akamwambia subiri kidogo, akakaa kando. Sasa baba yake Salahuddin al-Ayyubi ndiye alivyomtafuta Salahuddin al-Ayyubi. Hapa sio Salahuddin al-Ayyubi mwenyewe, bali baba yake ndio alikuwa akikataa wachumba wote kwa sababu anawaona hawafanani kumzalia mwema huyo anayemtaka. Siku moja akaenda kwa shekhe mmoja mkubwa, akaingia binti, akakaa faragha na shekhe. Akawa yule binti anamwambia shekhe, yule mchumba ulimleta hanifai. Akamwambia kwa nini? Akasema sidhani kama ndio nitakayempatia mtu atakaye kwenda kuikomboa Baitul Maqdis. Kila nikimpima namuona sie, lakini aswali afanya. Akamwambia mimi ndivyo nilivyobainikiwa. Yule baba yake Salahuddin al-Ayyubi akawa yuko kando akasikiliza yale maneno. Alipotoka shekhe akamwambia, shekhe, yule uliokuwa unazungumza naye ni nani? Akamueleza, akamwambia naomba billahi alaika unieleze mazungumzo mliozungumza yalikuwa yakizungumzia nini? Akasema nimempa mchumba kamkataa, akasema si atakayemzalia mtu wa kuikomboa Baitul Maqdis. Akasema naomba nimuone. Alipomuona akasema huyu ndio nilikuwa namtafuta. Na yule mke alipomuona asema huyu ndio nilikuwa namtaka. Wakaoana, wakamzaa Salahuddin al-Ayyubi aliyekwenda kukomboa Baitul Maqdis. Alitumia mtaji gani? Mali nyingi, dhahabu nyingi, magari makubwa? La, nia kubwa, nia nzito katika moyo wake, akaamua asitoke duniani kampata mtu huyo, na akapatikana kweli, akaweza kuikomboa Quds baada ya kuwa imekaliwa na watu wengine kwa muda wa miaka 600. Nalumu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wanahjuza zamani wanazdarihi walau nataka zamanu yawman lana hadana. Tunazitukana zama zetu tulizokoza nazo na kuzidharau, wala zama hizi hazina dosari yote, dosari yake ni sisi, na tunazipa matusi makubwa. Lau kama zingepewa nafasi hizo zama kututukana, zingetutukana kuliko sisi tulivyozitukana. Kinatushinda nini kuwa na lengo hilo? Na kila mmoja miongoni mwetu akitaka kuoa, mimi nataka mweupe, hautapata weupe. Mimi nataka hivi. Hujataka, sema. Sikiza kisa cha walii miongoni mwa mawalii wa Mungu waliokuwa wakubwa. Sema mimi namtaka walii huyo. Lia usiku unamtaka walii huyo. Miongoni mwa walii yuko yule, kama hivi sasa tunahangaika na uchaguzi na nini, yeye mmoja katika mawalii, yeye kazi yake ilikuwa akimwona kiongozi mbaya ndio kakusumbua kwa uwali wake alikuwa nao, anakwenda pale tumekuvua cheo, tumekuvua cheo. Akishasema hivyo haipiti muda akaondoka yule kiongozi, hayupo kwenye cheo tena. Afu akitembea mtaani akamwona mtu mcha Mungu, mtu tumekupa cheo, tumekupa cheo. Hakai muda akapewa cheo bila ya maandamano, bila ya vurugu. Na nyinyi ndio kiwanda cha kuweza kutuzalishia watu hao. Rabbi walidaki wifka dini rabbihi faddina min safahil ilhadi yahmihi. Ewe dada yangu, hebu mlee mtoto wako kwa misingi ya dini. Rabbihi, mlee.
Fadina min safahi al-ilhadi yahmihi, hakika hii dini kutokana na huu pumbavu na uchafu wa dunia itakuwa ndio kinga yake. Ya ukhtu, ewe dada yangu, raakillahi anti uddatuna, na kuomba Mungu akulinde, na muomba Mungu akulinde wewe dada, wewe ndio kambi yetu ya jeshi. Li khalqi jilin jadidin ghairi mashbuhi, ili utuweze kutuzalia kizazi kipya ambacho hakina mataputapu wala hakina ukorofi wala uovyo. Tusherekee kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kupata kizazi chema. Amesema usikate tamaa kama ndio huzai tena, bali hata kama ungekuwa mgumba usikate tamaa, omba. Huenda akatokea mtu mwingine akakuzalia, ikawa ni dua yako siku ya Kiyama, ukaambia yule ni kwa ile dua yako uliyoiomba. Na hili kama nilivyosema halina kizuizi wala tatizo, ni wewe mwenyewe kuazimia, halina haja ya mtaji, ni wewe kuaidhika. Wallahu tabaraka wa taala yaqul inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad tibbi qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'dihi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allahumma izza al-islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu naomba uipe Uislamu nguvu kwa njia hii. Hablana min azwajina, nakuomba Mwenyezi Mungu, maadamu wewe ndio uliojalia tukawa na hutuba hii yenye anwani hii na ukaruhusu kuweza kuzungumza, mimi nakuomba Mwenyezi Mungu, kila aliyoko hapa naomba mpe katika kizazi chake mtoto mwema atakayekuwa nuru, atakayekuja kuongoza wacha Mungu katika zama zake. Mwenyezi Mungu, wewe wajua hii ndiyo njia pekee ya kuokoa Uislamu, na leo umeturuhusu tuzungumzie hili, na hivi ninavyoomba waja wako wamenyoosha mikono kwako, na kwamba ya Rabbal Alamin hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ya Rab, usipoitikia dua yetu hii hutokujabudiwa tena duniani wewe. Naomba kwa dua hii siku ya Kiyama tushuhudie umma mkubwa na nuru kubwa baada yetu iliyotokana na dua tuliyoiomba leo hapa msikitini. Allahumma taqabbal taubatana, Mungu naomba ukubali toba zetu. Waghsil haubatina, nafuta nasafisha makosa yetu. Waqla atharatina, na tujalie tuache kungwao zetu hizi ambazo zinatufanya tusistahiki kupewa zawadi kama hizi. Mungu wewe wajua tunayotaka yote na unayodhania kwamba tunastahili, naomba utupe. Na kwamba Mwenyezi Mungu nchi yetu ya Tanzania, hii ni dua muhimu. Naomba Mwenyezi Mungu ipe nchi yetu amani na utulivu ya Allah. Mwenyezi Mungu, kuna ambao wasiojali wako tayari waone vita vinashuka katika nchi yetu kwa sababu tu anataka madaraka. Ya Rabbal Alamin, mtu kama huyo usimpe uwezo wa kuvuruga amani yetu. Ya Akramal Akramin, wewe ambaye mioyo ya binadamu iko mikononi mwako, Fanya unalolijua wewe, ya nchi yetu ibakie kuwa na amani dauman wa abada, kama mwenyewe ulivyoitunuku tangu huko azali. Amba Mwenyezi Mungu, rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, arihal haqa haqa warzuqha ittibaaha, naomba mruzuku kuiona haki katika vazi la haki na mruzuku kuifata. Warihal batila batila, na muonyeshe batil katika vazi lake la batil, na umruzuku kuiacha hiyo batil, hata kama ikoje aiache ya rabbal alamin, na kama ni haki aifate kwa namna yoyote ile, birahmatika ya arhamar rahimin. Mfalme Muhammad Sadis ambaye ndio aliyejenga jengo hili, Mwenyezi Mungu naye pia mbariki, mfungulie milango ya kheri na baraka, na mnusuru na muonyeshe, mpe njia njema kumfikisha peponi ya rabbal alamin. Mufti wetu wa Tanzania ambaye ndio kiongozi wetu, usimwache katika dua kubwa kama hii, muongoze, atuongoze vyema katika kuitafuta pepo na kuepuka moto wa jahannama ya akramal akramin wa jadal ajwadin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azim al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.